Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wa chaneli hii ya Jerusalem Family TV, ninawakaribisha muda huu katika kipindi hichi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa ajili ya kuendelea kujenga imani zetu. Kipindi hichi kinaletwa nami Mwalimu Petro nikiwa jijini Arusha nchini Tanzania. Ninakualika kuweza kusubscribe channel hii kama bado haujawahi kusubscribe. Tazama maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, utakuwa tayari umekwisha kusubscribe channel yetu. Basi niko hapa siku ya leo kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ili kuendelea kujenga imani yangu na imani yako. Ninakualika utazame hadi mwisho somo hili ili tuende pamoja. Ninaomba nifungue kwa sala ili niweze kukuletea ujumbe huu wa neno la Mungu moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya muda huu ambao Bwana unanipa neema kusogea mbele ya madhabahu ya Jerusalem Family ili kusema na kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu kwa sababu ni kwa upendo wako na wema wako. Asante Mungu, yote ni kwa uzuri wako na ukuu wako. Ninakualika Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, tamalaki madhabahuni hapa. Tamalaki Bwana hata katikati ya huyu mtazamaji. Ee Mungu, ujumbe huu wa neno lako ukapate kutujenga na kutuimarisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wote popote mnaponitazama mnaweza mkasema amina. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea na somo linaloitwa maisha ya ndoa ni tendo la ndoa. Maisha ya ndoa ni tendo la ndoa. Hili ndio somo letu ambalo tulilianza tangu siku mwaka jana, mwaka 2021, na tunaendelea nalo mwaka huu 2022. Leo ni sehemu ya tano ya somo letu. Leo ni sehemu ya tano ya somo letu. Katika somo hili ninakumbuka tuliishia kwa kuangalia mambo yanayowafanya baadhi ya wanandoa washindwe kushiriki tendo la ndoa kikamilifu na wenza wao. Mambo yanayowafanya baadhi ya wanandoa washindwe kushiriki kikamilifu tendo la ndoa na wenza wao. Tuliangalia mambo mawili mara ya mwisho, ambayo ilikuwa ni mwanandoa kuwa na michepuko. Tukaangalia jambo la pili ilikuwa ni mwanandoa kuwa na uchafu wa mwili. Leo tunaenda kuangalia jambo la tatu ambalo linaweza likasababisha wanandoa kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Na tulijifunza kwamba maisha ya ndoa yanakamilishwa kwa wanandoa kufanya tendo la ndoa. Wanandoa wanaoishi pamoja bila kufanya tendo la ndoa, hiyo ndoa yao sio kamilifu. Ila ukamilifu wa ndoa unakamilishwa na ushiriki wa tendo la ndoa. Na ndio maana muda huu tuko tunaendelea kujifunza mambo yanayoweza yakawafanya wanandoa wakashindwa kushiriki tendo la ndoa. Tunajifunza katika lengo la mwanandoa hayafahamu haya mambo ili ajue namna ya kuyaepuka na aweze kushiriki tendo la ndoa kikamilifu na mwenza wake. Sijui kama tunaenda pamoja. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia jambo la tatu ambalo linaweza likakufanya mwanandoa ukashindwa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Jambo hilo la tatu ni kuwa ni mwanandoa kuwa na bize, mwanandoa kuwa bize na kazi kuliko familia. Mwanandoa kuwa bize na kazi kuliko familia. Mwanandoa kuwa bize na kazi kuliko familia. Hili ni jambo la tatu ambalo linaweza likamsababisha mwanandoa akashindwa kushiriki tendo la ndoa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 5. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 5, neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kutupa mawe.
Na wakati wa kukusanya mawe, na wakati wa kukumbatia, na wakati wa kutokukumbatia. Biblia inaeleza vizuri kwamba duniani hapa kila jambo unaloliona hapa duniani lina muda wake wa kulifanya na lina majira yake ya kulifanya, ikiwa na tafsiri ya kwamba si kila jambo linafaa kufanyika muda wote, ila kila jambo lina muda wake maalum ambao linapaswa kufanyika. Na huo muda Mungu anakuwa ameuwekea kusudi, yani lengo, kwamba ili ulifanye muda huu ili patokee kitu hichi, ili ulifanye saa fulani ili patokee kusudi fulani. Kwa ukifanya jambo nje ya wakati unakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sijui kama tunaenda pamoja. Na ndio maana ukirudi hata kwenye maisha ya ndoa, mwanandoa anayeishi kwenye familia anatakiwa awe na kazi. Hiyo kazi imsaidie kupata kipato. Akishapata kipato kimwezeshe kutunza familia yake kwa upande wa mahitaji ya kimwili. Yaani aitunze familia kwa chakula, aitunze familia kwa malazi, aitunze familia kwa mahitaji ya elimu na chochote kile ambacho kinahitaji shekeli. Mwanandoa ana huo wajibu, na wajibu huo ni wa wanandoa wote wawili, mwanaume na mwanamke, kwa kushirikiana. Mwanaume akatafute, mwanamke naye aplay part yake fulani. Kila familia wana utaratibu wake, wana utaratibu wake. Sasa katika ule utaratibu wa familia wa utafutaji wa kipato, neno la Mungu linawakumbusha kitu kimoja. Katika wanafamilia kutafuta kwenu kipato cha maisha katika kazi zenu, mkumbuke kwamba kila jambo lina muda wake. Kwa ina maana gani? Kwamba si kila muda unaweza ukawafaa kama wanafamilia kutafuta kipato, ila kuna muda itawafaa msitafute kipato, kila mmoja arudi nyumbani atulie na mwenzake. Sijui kama tunaenda pamoja. Na pia si kila muda itawafaa wanafamilia kutulia pamoja ndani ya nyumba kama wanafamilia, ila kuna muda itawafaa wasitulie pamoja, watawanyike, kila mmoja aende akapambane kwenye nafasi yake kama ya wajibu. Baba akapambane kwenye wajibu wake, mama akapambane kwenye wajibu wake. Kwa hivyo namna hiyo ni vitu vimewekwa na Mungu kwa wakati na kwa majira. Kwa kuna wakati mwanafamilia tutakiwa ukatupe mawe ili baadaye tena mkusanye mawe, na kuna wakati takiwa mkae kukumbatiana, yani mkae pamoja, na wakati wa kutokukumbatia msikumbatiane, yani msikae pamoja. Tutaenda taratibu hivi hivi, tutaelewana tu. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu, utanielewa tu. Kuna kitu kizuri sana Mungu anaongea na wewe mahali hapa. Haleluya, kanisa la Mungu aliye hai. Rama shandarabasaka rama koria makandaraba. Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu. Jesus. Iko namna hiyo, iko namna hiyo. Unapokuwa upo kwenye ndoa, kama mwanandoa, unahitaji ulijue hili ili ikusaidie kwamba kuna muda unatakiwa uwe unarudi nyumbani kukaa na familia, hata kama uko bize namna gani. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Kwa sababu kuna baadhi ya wanandoa huwa wanashindwa kushiriki tendo la ndoa na wenza wao kwa ajili ya ubize wa kazi. Unakuta mtu yupo kwenye ndoa muda wote yuko bize na kazi, muda wote yuko bize na kazi. Anaamka saa 10 alfajiri, anaondoka nyumbani saa 11, anaenda kutafuta kutwa nzima, kama ni mbaba au ni mama, vyovyote vile, anarudi nyumbani usiku saa 4, watoto wameshalala hawamuoni, na akirudi muda saa 4 amechoka, amechoka, hata hataki mwenzake amguse, anafika anajitupa tu kama gunia kitandani, analala usingizi. Kesho yake tena mwendo unaendelea, saa 11 kurudi saa 5, saa 5. Au mwingine yuko kwenye ndoa, anaenda kufanya kazi, anakesha huko huko, anakesha kazini, anarudi, anakesha kazini, anarudi mchana kulala. Na akirudi mchana kulala, anamkuta labda mwenza wake naye yuko kwenye kazi fulani. Kwa unakuta watu wako kwenye nyumba moja hawaonanagi. Kwa nini?
Watakwambia tuko bize, tunatafuta, maana tusipopambana uchumi wenyewe ni mgumu, hatutotoboa. Kuna kuta watu wako bize namna hiyo, kila mtu yuko bize na kazi yake. Kwa nini wanapambana kimaisha? Ni kweli kabisa, wala sio sababu mbaya, ila hawapati muda wa kushiriki tendo la ndoa. Kila mmoja yuko bize. Hii ni hatari sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili mnaweza mkaona ni kitu cha kawaida, ni kwamba mnapambana kwa sababu mnaseti malengo yenu kama familia, kwa sababu kuna mahala fulani mnataka mfike kwenye maono yenu kama familia. Lakini ninawaeleza siku ya leo, katika ulimwengu wa roho mnafanya kosa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni tendo la ndoa. Ndoa sio maisha ya kukaa tu kama kukaa. Na ndio maana katika kufanya kwenu kazi mkumbuke hili kwamba kila jambo lina muda wake. Ni kweli mfanye kazi ili mkamilishe malengo yenu. Ni kweli uchumi unaweza ukawa mgumu kama mnavyosema, lakini haina maana ya kwamba eti ndio muda wote muwe kila mmoja yuko busy na kazi. Lazima muhakikishe mnatengeneza ratiba yenu kama wanandoa. Lazima muwe mna ratiba yenu kwamba muda fulani tutakaa pamoja nyumbani kama wanandoa na tutafanya mambo ya kifamilia. Mtaongea, mtasali pamoja, mtakaa na watoto wenu, mtapata muda wa faragha, mtashiriki tendo la ndoa kitakatifu. Hivyo ndivyo ndoa yenu inakuwa inaendelea kuwa imara. Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyoongea. Kuna nafasi ya tunda la kiasi kwa wanandoa. Tusome kwa pamoja kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema namna hii: lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Angalia Biblia inavyosema. Biblia inaongea vizuri sana kwamba kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya zinaa, yani kwa sababu ya uzinzi na uasherati wa hii dunia, mume na mke wasinyimane. Mume ampe mke haki yake na mke ampe mume haki yake. Si kama tunaenda pamoja? Na moja ya haki za ndoa ni ushiriki wa tendo la ndoa. Mume anatakiwa ampe mke haki yake ya kushiriki naye tendo la ndoa. Mwanaume usiwe kikwazo cha kuto kushiriki na mke wako tendo la ndoa eti uko busy na kazi. Hapana. Mke usiwe na kikwazo cha kushiriki tendo la ndoa na mume wako, mpe haki yake. Usiweke vizuizi kwamba niko busy na kazi. Hata kama una kazi gani, una cheo gani, kumbuka ni mume, una muda wa kutulia naye, kumpa haki yake ya tendo la ndoa. Si kama tunaenda sawa sawa? Na ndio maana Biblia inaendelea kuelekeza vizuri kabisa kwamba mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe vivyo hivyo ana amri juu ya mwili wa mke wake. Kwa hiyo kama kila mmoja hana amri juu ya mwili wa mwenzake, ina maana mwenye uwezo wa kubeba mwili wako unapokuwa kwenye ndoa ni mwenza wako. Si kama tunaenda pamoja? Kwa kama mwenza wako ndio mwenye uwezo wa kubeba mwili wako, ukiuchosha mwili wako unamnyima nafasi ya kubeba kwenye tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Nakueleza namna hii. Ni lugha ya ufumbo, lakini ina maana kubwa sana. Ina maana namna hii: mimi nikiwa nipo kwenye ndoa, mke wangu ndiye ambaye ana uhalali wa kuubeba huu mwili. Mke wangu mimi ndio nakuwa nina uhalali wa kubeba mwili wake. Kwa hiyo kama mimi nikienda kufanya kazi nikakesha, narudi saa 5, Nimechoka, hata akinigusa namwambia nimechoka, niache. Kesho. Kesho hiyo saa 11 tena nimeenda kufanya kazi. Kumbuka yeye ndio mwenye haki na huu mwili. Kwa moja kwa moja nakuwa nimemnyima haki. Haki. Si kama tunaenda pamoja. Kwa hiyo inapofikia wakati wa kushiriki tendo la ndoa, sipati muda wa kumpatia mwili wake ambao ni wangu, ni wa kwake muda huo, au tumie kwenye tendo la ndoa. Sipati muda wa kumpa. Kwa kama nikiwa niko namna hiyo, nakuwa ninakosea mbele za Mungu. Sasa nimekupa huu mfano ili uone namna ambavyo kwa wewe ambaye inakuhusu hii. Kama uko namna hiyo, jua unakosea. Kwa nini? Kwa sababu utampa shetani nafasi ya kuipiga ndoa yako. Na ndio maana unatakiwa ujirekebishe, ujaribu kutengeneza mazingira ya kama mwanandoa, kutenga muda, muda wa kazi na muda wa kukaa na familia. Hata kama hiyo kazi yako ni huduma, hata kama hiyo kazi yako ni utumishi wa Mungu, labda wewe ni mtumishi fulani wa Mungu, hautakiwi kuwa muda wote bize na huduma ukasahau familia. Kumbuka, huduma ya kwanza ya kiroho ni ndoa. Ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ndiyo huduma ya kwanza iliyoumbwa na Mungu. Na ndio maana hata kama kuna huduma fulani unaifanya, unahubiri, unaombea watu, usiwe busy na hiyo huduma ukasahau nafasi ya kukaa na familia. Kuna muda unatakiwa utoe wa kukaa na familia, sio muda wote unatumika tu. Unakuta mtu kutwa nzima anaombea watu, akirudi nyumbani kwake amekaa ni simu zinaendelea za kuombea watu. Mke wake akimgusa anamwambia niko busy na huduma, namtumikia Mungu, kaa nyuma yangu wewe shetani. Nakwambia ndoa itakushinda ukiwa namna hiyo. Si kila wakati unapaswa kusema kaa nyuma yangu wewe shetani. Kuna wakati inakuwa inahitaji huyo unayemwambia akae nyuma yako ni muda wake kukaa mbele. Kuna wakati iko namna hiyo. Kuna wakati ni haki ya mke wako kukaa na wewe. Kuna muda ni haki ya mume wako kukaa na wewe. Kwa hiyo itakuhitaji uweke huduma pembeni, ukae na familia. Na ndio maana ukishakuwa mtumishi wa Mungu unatakiwa ujue kwamba si kufanya huduma nyingi ndio kwamba unaonekana wewe uko vizuri na Mungu. Hapana. Kufanya huduma katika majira na wakati wa Mungu ndio kitu kinachotakiwa. Huduma isikufanye ukakorofishana na ndoa yako, ila huduma ikufanye ndoa yako iendelee kuwa bora zaidi. Ili ndoa yako iwe bora zaidi kutokana na huduma yako, lazima usijichanganye majira ya huduma ukaleta kwenye ndoa. Usifanye namna hiyo. Ni sawa na mtu anayeleta muda wa ndoa kwenye huduma, naye pia anaharibu. Unatakiwa ujue kutenga muda kwamba huu muda ni wa huduma, fanya huduma. Huu muda ni wa kukaa na ndoa, kaa na ndoa yako. Huu muda ni wa kukaa na watoto, kaa na watoto wako. Usije ukafanya mpaka watoto wakakusahau, eti niko busy na huduma, leo mkoa huu, kesho mkoa ule, unajiona ndio uko vizuri. Sio namna hiyo. Huduma ya kwanza nyumbani kwako kumekaaje? Hakikisha kama mtumishi wa Mungu umejenga kwanza mazingira nyumbani kwako kwa kuwa na nafasi ya kukaa na familia, na utoe ushiriki wa tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ndiyo ndoa. Na ndio maana kama unanitazama muda huu unajijua una udhaifu wa namna hiyo, unatakiwa uufanyie kazi siku ya leo. Nami ninaenda kuomba muda huu kwa ajili yako ili Mungu akuwezeshe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amepata nafasi na kibali cha kutazama hili somo. Mungu, ninakushukuru, ninaamini ni wewe ndio umetupa hii neema ya kujifunza maneno yako. Katika jina la Yesu, naomba Mungu tusaidie kile tulichojifunza mahali hapa tuweze kukiishi kiimani na kimatendo. Katika jina la Yesu Kristo, naenda kinyume na kila hali ya upinzani, hali ya kutokutii, hali ya kutokusadiki, hali ya kutokuamini. Katika jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha. Naomba mkono wako Mungu, uweza wa Roho Mtakatifu utusaidie sote tuliojifunza hili somo tuweze kuliishi kimatendo kuanzia sasa. Kila mmoja akawe na muda wa kukaa na familia na kushiriki tendo la ndoa kitakatifu kwa msaada wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu, kila kizuizi kikae mbali nasi, Ninaomba Mungu hata rehema katika muda ambao watoto wako tulikosa hiyo nafasi. Naomba Mungu tusamehe kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie kuanza mwanzo mpya siku ya leo, kujirekebisha katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa watoto wako, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya wote waliojifunza hili somo. Jina lako litukuzwe milele na milele. Amen. Kama unanisikiliza muda huu na bado hujapata nafasi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama bado haujampokea Yesu Kristo, unataka leo kuanza maisha ya wokovu, unataka kuacha dhambi na kuanza maisha matakatifu, naomba niongoze sala hii ya toba. Naomba utaifuatisha nyuma yangu. Ni sala maalum itakayokusaidia kuanza maisha mapya na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Naomba useme, e Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya nafasi hii. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na maisha yangu yote machafu niliyoishi. Mungu, naomba unihurumie. Ninaomba unisaidie kuokolewa kwa damu yako siku ya leo. Ninaomba unipe neema ya kuanza mwanzo mpya pamoja na wewe, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Naomba uanze kuniumba upya sasa, niwe kiumbe kipya, na ya kale yote naomba yapite kwangu, katika jina la Yesu, amen. Baba, ninamwombea huyu mwanao, naomba umsaidie awe na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mpe malezi mema, msaidie kupata mahala sahihi pa kuabudia ambako patakuza imani yake na kumsaidia kufikia lile kusudi la kumuumba katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Basi mwana wa Mungu, kama umetazama somo hili na umempokea Yesu Kristo ndani ya hili somo, unaweza ukatutafuta kwa namba zetu unazoziona zinapita hapo chini, tukakuunganisha na magrupu yetu ya WhatsApp au Telegram, ukaendelea kupata masomo ya kukukuza imani yako. Na pia ninakukaribisha kulike somo hili na kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na alama ya dole gumba. Kama hujafanya hivyo, unaweza ukafanya hivyo siku ya leo. Na pia usiendelea kutuombea na kufuatilia vipindi vyetu vya mahali hapa, na unaalikwa pia kujiunga kwenye magrupu yetu ya Telegram ya Jerusalem Family TV ili uendelee kupata masomo kwa ukaribu zaidi. Mungu akubariki sana, tukutane tena kipindi kijacho. Asante Yesu kwa ajili ya hili somo, tunakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Tunaenda kinyume na roho zote za visasi katika jina la Yesu Kristo, amen.